Katika ukurasa mtu mzima Harmonize ameposti hivi, ameposti picha ya mwanadada Anjella na akaisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: niliuambia moyo wangu kwamba siwezi ona kipaji cha huyu dada kinateketea kwa sababu tu ana ulemavu ambao amebarikiwa na Mungu ambaye kazi yake haina makosa na hajawahi kukosea na hakuna mwenye haki ya kuikosoa, iwe kwa jua mvua, nitahakikisha kipaji chake kinawafikia. Mtaamua ninyi kumuunga mkono au la. Nimemshirikisha kwenye wimbo wangu wa kwanza kabisa mwaka 2021 It's Worldwide Sound. Nina imani itamfungulia milango mingi na kuifikia ndoto yake aliyoikimbilia kiujasiri na kujiamini bila kujali mapungufu ama ulemavu aliyotunukiwa na Mungu. Huenda ingekuwa sababu ya kukata tamaa na ukizingatia ni mtoto wa kike. Tafadhali sema neno lolote kwa kumtakia safari njema katika kuikimbilia ndoto yake iliyo moyoni. Alafu akamtag Anjella TZ, akawa ameandika photo akasema Bernard Atilio, afu akawa ametag Epilota. E bana, ndio kitu ambacho amekiposti mtu mzima Harmonize. Tunafahamu kabisa kwamba Harmonize siku kadhaa zilizopita alimsaidia mwanadada Anjella kuweza kurekodi katika studio zake za Beta Sound ambazo zinapatikana Konde Gang. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, this time around mtu mzima Harmonize ameamua kumtumia Anjella katika video yake ya Anajikosha. Sasa mi kazi yangu aga ni kuunlock zile infotainment zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, na kama wewe ni mgeni utabonyeza maandishi hapo chini ni mekundu yameandikwa subscribe. Ukishayabonyeza utaona yanabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia ya Elly Media, na zile infotainment zote kale ambazo tutakuwa tukizi unlock kupitia Elly Media utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kupita nazo. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, Harmonize amemshirikisha katika video ya Anajikosha mwanadada Anjella, anaonekana huko akiwa amekalia kipikipiki fulani hivi. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ngoma hii imepanda siku mbili katika mtandao wa YouTube, imepata likes 26,000, imepata dislike 1800, lakini imetazamwa na watu 698,000, huku ikiwa imekaa namba 3 on trending na imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba ni ngoma gani ambazo zimemdhibiti mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo asiweze kushika namba 1 on trending. Ni kwamba ukiangalia trending tab za ngoma hapa nchini Tanzania, ngoma ambayo imemzuia Harmonize asiweze kushika namba 1 na namba 2 ni ngoma ya mtu mzima Alikiba ambayo imekaa namba 2 ambayo inafahamika kama Infidele. Infidele imepanda siku 5 zilizopita katika mtandao wa YouTube, lakini imetazamwa na watu milioni 1.6, huku ikiwa imepata likes 50,000 na dislike 1700, na ilipanda kwenye YouTube channel mtu mzima Ali K Alikiba for Real ambayo ina zaidi ya subscribers 468,000. Na namba 1 najua unapenda kufahamu, hii ni ngoma ya mwanadada Zuchu ambayo imekaa namba 1 on trending. Imemaliza siku 3 katika mtandao wa YouTube, imetazamwa na watu 987,000 ikiwa imepata likes 27,000 na dislike 1400, lakini ilipanda kwenye YouTube channel mtu mzima Zuchu ambayo ina zaidi ya subscribers 685,000. Tunafahamu kabisa kwamba Zuchu yuko signed under WCB ya mtu mzima Diamond Platnumz, King Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakimfahamu kama Nasibu Abdul kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini this time around tutakuwa tunamfahamu kama Nasibu Nyange, MD wa Wasafi FM, Wasafi TV, akipenda kujiita Rolls Royce musician from East Africa, ndo amemsaini mwanadada Zuchu akiwa ni kama malkia wa pili kusainiwa katika record label ya Wasafi, na this time around anashika namba 1 on trending hapa nchini Tanzania na ngoma yake ya Sukari. Najua unapenda kufahamu kwamba ni vitu gani ambavyo vinaendelea katika upande wa Harmonize. E bana, moja kati ya vitu ambavyo inabidi ni kufahamishe kutoka kwa mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo ni kwamba this time around wale wakazi wa Mwanza ameweza kuwapa kodi. Amewapa kodi gani? Ameweza kuambia kwamba Inda Club Tour ambayo ilikuwa ifanyike Mwanza, this time around kimebadilika kiwanja, si kiwanja kile kile ambacho kilitakiwa kitumike. Na this time around Harmonize ameamua kubadilisha kiwanja na Inda Club Tour Mwanza itafanyika katika klabu ya Elevate. Na Harmonize ameposti hicho na akaweza kukiposti na akaweza kukisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: Mwanza, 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 nisikilizeni kwa makini. Kuna mabadiliko ya venue kidogo. Nasikia kuna chimbo jipya hapa mjini linaitwa Elevate. Tuelewane, Elevate lipo pale Malaika Hoteli hapo jijini Mwanza. Sisi ni nani hasa mpaka tusihamishie hili balaa la burudani hapo, kwa maana itakuwa uzinduzi juu ya uzinduzi. Let's go Inda Club Tour tarehe 29 mwezi wa kwanza 2021 Mwanza.
Akaandika Elevate tarehe 31 mwezi wa kwanza 2021 Kahama African Lounge, tarehe 3 mwezi wa pili 2020 Shinyanga, akawa ameandika level 1, ameweka emoji ya tembo. Hicho ndio kitu ambacho ameki post mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo, all the way from Konde Music Worldwide. Huku mtu mzima Harmonize akiwa anaendelea kutangaza tour yake ambayo inafahamika kama Inda Club Tour, lakini mtu mzima Diamond Platnumz King Sio Chibudi Chibudenga this time around ametangaza pre-party ya Tigo. Sasa tunafahamu kabisa kwamba mtu mzima Diamond Platnumz this time around anatumewasha Tigo ambayo imezunguka mikoa tofauti tofauti ikiwemo Dodoma, Mwanza na sehemu tofauti tofauti this time around. Lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Diamond ameweza kuwatangazia kwamba atakuwepo na pre-party ya Tumewasha na Tigo ambayo ameposti kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Ameandika hivi: "My beautiful people, we link up and pop bottles at Element tonight. It's about Road Tumewasha na Tigo Dar es Salaam January 30, 2021 at Uhuru Stadium." Akawa ametag Wasafi FM, Wasafi TV, akawa ametag Wasafi Media, ametag Tigo Tanzania, ametag na Pepsi Tanzania. Hicho ndio kitu ambacho amekiposti Diamond Platnumz. Baada ya kuwa ameposti hivyo, it's John Opton 3 kaweka emoji za fire. Huyu mwingine kasema tumewasha, akamtag Diamond Platnumz. Huyu kaandika katag Kariakoo kwanza akasema sisi, hili ni tangazo sitaweza kulisoma samahani. Lakini mwingine kasema Diamond Platnumz Simba, kaweka emoji za fire. Huyu kaweka emoji ya love. Huyu kasema lazima tukichafue. Waite waite. Huyu kaweka emoji fulani hivi sitaweza kuisoma. Lakini Kevin kaweka emoji ya love na Udakubamba kaweka emoji ya love. Hivyo ndio vitu ambavyo vinaendelea kuhappen kwa upande wa Diamond Platnumz King Sio Chibudi Chibudenga, moja kati ya watu ambao walimweka Harmonize Hamonenga huyo ambaye tunamfahamu this time around katika ramani ya muziki wa Bongo Flava. E bana, kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea ku happen this time around katika muziki wa Bongo Flava, na tunafahamu kabisa kwamba Harmonize this time around anatamba na ngoma yake anajikosha, ambayo this time around nilikusomea detail za video yake ambayo nimekuambia imetoka siku mbili ambazo zimepita, na video hiyo ilifanyika kule Zanzibar. Tunafahamu kabisa kwamba Harmonize siku za hivi karibuni alikuwepo Zanzibar ambapo alienda kuperform kwenye Mapinduzi Cup, lakini licha ya kuperform katika Mapinduzi Cup ameweza kufanya vitu vikubwa. Najua unapenda ufahamu kabisa kwamba audio ya Anajikosha ya mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo this time around inaendelea vipi? E bana, Anajikosha imepanda karibia wiki mbili zilizopita audio yake sasa, kwa sababu Harmonize alitangulia kuachia audio. Imetazama watu 681,000 ikiwa imepanda kwenye YouTube channel mtu mzima Harmonize na imepata likes 19,000 na dislike 1300. Nategemea na maoni yako, usisahau kunidropishia maoni yako kwenye comment section, lakini kulike na kusubscribe utakuwa umetisha kinoma noma. Boom shakalaka.